Wataweza kweli kuendana nasi? Laufon Barber Shop. Watazamaji wa J Online TV, leo tumeweza kutembelea katika saluni kubwa ya kisasa katika mji wetu Tunduma, lakini kwa mkoa mzima wa Songwe hakuna saluni kubwa kama hii ya Laufon Barber Shop. Ni saluni kubwa ya kisasa. Nikisema kisasa namaanisha VVIP. Na sasa nikutembeze katika VIP uone yaliyomo yamo. Twende. Karibu.
Kweli huduma ni nzuri, ni nzuri sana, kuanzia lugha zao, usafi kwa ujumla, lugha na kila kitu kinavutia.
Labda nini kimekuvutia sana humu ndani?
Yaani hata hizi mashine wanazotumia kunyoa sio zile zinazokuangua, kwa hiyo hupati maumivu kichwani, lakini pia usafi kama unavyoona, lakini lugha zao pia ni nzuri. Kwa ujumla mimi naona huduma zao ni nzuri.
Tunduma saluni ambayo inaweza ikagusa
Hapana, hapana. Laufon namba moja. Mpongeza kwa sababu amefanya Tunduma inakuwa ya kisasa. Kwa mtu yoyote sasa anaweza kupata huduma kwa viwango vya Dar es Salaam na maeneo mengine, akaipata hapa hapa Tunduma.
na wateja wengine tunaweza tukapata nafasi ya kuzungumza nao. Kiaje leo kuingia Laufon?
Najisikia fresh sana yani.
Saluni hii umeona vipi?
Ina muonekano mzuri, iko poa, huduma fresh. Yeah.
Huduma za humu ndani zikoje?
Huduma unahudumia kutokana na kiwango cha leo ulionayo. Yeah. Utaka nili scrub wewe mwenyewe tu.
Na gharama zake zikoje?
Gharama zake ziko poa afu na nafuu sana. Yeah. Kwa tuseme kwa Tunduma hii hamna kama hiki yani. Hiki ni kitu fulani amazing kimekuja kwa watu wa Tunduma. Kwa hiyo waje sana tu kunyoa fresh, gharama ni nafuu sana.
Laufon ni nzuri sana, nzuri kabisa. Kama uko ndani hauwezi ukajua kama uko Tunduma. Ukitoka nje ndio utajua kama uko Tunduma. Hii ni ya kwanza kabisa. Saluni zote nimetembea, sijaona saluni kama hii.
Vipi? Unaionaje Laufon?
Alafu niko vizuri, iko vizuri kabisa. Kilichonivutia zaidi humu ni kwamba mambo mengi humu ndani yamebadilika, hata vinyozi wamekuwa ni wengi, kuna VIP A, kuna VIP nini. Kwa hiyo mambo humu mambo ni mengi.
Nimefanya sana kazi saluni nyingi, lakini hapa kuna tofauti kubwa. Vitu tulivyo navyo hapa, kuna sehemu zingine hivyo vitu hawana. Hapa kwa upande wa sisi wanawake ni tuna scrub, tunaosha miguu, tunapaka bleach, tunafanya stima.
Saluni yetu classic sana, alafu hatubabaishi mambo yetu. Mambo yetu yamenyoka, na wifi ipo furu kila saa, muda wote. Wewe una peruzi tu, huku unanyolewa, huku una peruzi aisee. Bure, yani ukifika tu na yenyewe inaingia kwenye simu yako, hauteseki. Kwa hiyo wewe unateseka na bando, njoo hapa Laufon, mteja wa Laufon unakuja hapo unapumzika, unapata bando bure kabisa.
Na hapa nimekutana na Mrs. Laufon, mama mkurugenzi. Labda vitu gani ambavyo vimewavutia mpaka wakaamua kuanzisha saluni kubwa ya kisasa, ambaye saluni ambayo kwa Tunduma sidhani kama kuna ambayo inafika hata katika hazizi. Yeye atatuambia mwenyewe, lakini
Ilikuwa ni ndoto yetu tangu hapo nyuma kwamba Wanatunduma wasihangaike ndani ya mji huu, tuwe na saluni moja nzuri na kisasa na ambayo ni bora zaidi, ambayo tukaonelea wateja wetu wasio wanapata shida. Huduma zote zile utakazozihitaji za kisasa zaidi zinapatikana hapa VVIP Barber Shop Laufon. Karibuni sana. Huduma nzuri kutoka kwa wahudumu wetu. Ni wahudumu ambao wamebobea na hii kazi, sio wanaigiza. Ni wale ma professional ambao hii kazi wanaikea. Watawakea wateja wetu, watawakaribu kwa ukarimu, kila kitu utakachohitaji. Karibuni sana, karibuni sana.
gharama za kupata huduma hii zikoje?
Gharama ziko kawaida sana, watazipenda na watazimudu. Sisi kazi yetu ni kumkea mteja, gharama sawa na bure kabisa.
Naitwa Laufon Ndelwa, ni mkurugenzi wa Barbershop ya Laufon VVIP Barbershop inayopatikana Tunduma, opposite na msikiti, barabara ya Sumbawanga Road, Tunduma. Tunazozitoa hapa kwenye saluni yetu, cha kwanza ni kunyoa, cha pili ni scrub.
Laufon Barber Shop tuna huduma ya cutting, tunanyoa mitindo ya aina yote.
Tuna pedicure na manicure, pia tuna scrub. Hivi karibuni tunajiandaa kuleta na massage. Yetu ni nafuu, tumeweka bei ambazo kila Mtanzania anaweza aka afford kuja kunyoa saluni kwetu. Usioni kwamba tumefanya maboresho makubwa, saluni nzuri na jina inavutia ukaogopa kwamba kutakuwa kuna bei kubwa. Hapana, bei zetu ni nafuu kwa kila Mtanzania. Kutoa tangazo kwa wanawake wa Tunduma, wale wote mliokuwa mnahangaika kwenda kunyoa cutting master, like kuna screenshot imeenda kunyoa huko mbali. Huduma zote tumezileta hapa, tunanyoa mitindo ya aina yote. Wewe screenshot kokote ulikoona, njoo na hiyo style hapa saluni kwetu, sisi tutakunyoa kama ilivyo kwenye picha. Kwa hiyo karibuni sana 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 sana, msisafiri kwenda mbali. Hapa pia tuna huduma zote.
Wateja wetu 50% ni wa kike, 50% ni wa kiume. Utajiuliza bora ni barber shop, kwa nini saluni imekuwa na wateja wengi wa kike? Wateja wengi wa kike walikuwa wanapenda sana kunyoa, walikuwa wanashindwa sehemu sahihi ya kunyoa. Baada ya kujua LAUPHONE Barber Shop wanafanya vizuri, kwa waliokuwa wanasuka wote 50% wamefumua, wameanza kunyoa LAUPHONE Barber Shop. Kwa sababu na nikikuletea wadada hapa walionyoa LAUPHONE Barber Shop, hata kama ni wewe umesuka utaenda kufumua kesho. Kwa sababu utalinganisha ulivyosuka na ulivyonyoa. Ulivyonyoa baba miruzi na kwa mingi njiani kuliko kusuka. Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba ukinyoa ndo kila kitu. Alafu kwa mfano kama mwaka jana 2024, hiyo saluni yetu ndogo tu hiyo iliweza kuchukua tuzo kama mnavyoona. Sawa? Ilichukua tuzo kwa mkoa wa Songwe. Si unanielewa? Kwa sasa hivi tunategemea hawa waandaaji wa hivi vipindi wakija tena kwa mwaka huu 2023 2026, nafikiri tutachukua tuzo ya kitaifa. Tunategemea kuchukua tuzo ya kitaifa kwa sababu kwanza tuna vijana wazuri, master cutting wetu yuko vizuri, ana elimu, amesoma, na ajira tuliotoa hapa, kwa sababu vijana wengi sasa hivi mnajua kwamba hawana ajira. Tumeweza kutoa ajira 10 kwa watoto wa kike, ajira 10 kwa vijana wa kiume, na wote hao elimu zao ni kuanzia form 4 na kuendelea. Ndio tunafanya nao sisi kazi. Ambapo tumebahatika tumetembea Tunduma na mkoa wa Songwe kwa ujumla, nilivyozunguka nikaona hakuna saluni. Yaani hakuna sehemu nzuri ya mtu anaweza kajiweka ili aweze kupendeza. Na watu wa Tunduma na mkoa wa Songwe kwa ujumla wanapenda sana kupendeza. Nikaona ni vema kwamba unajua kuna watu wanatoka Tunduma wanaenda kunyoa Mbeya, huwezi kuamini. Lakini unakuta badala ya kwamba watu watoke Tunduma waende kunyoa Mbeya, ni bora hii kazi waifanye hapa hapa Tunduma. Sawa? Nikaona bora wewe wananyoa hapa hapa Tunduma. Na kingine, Tunduma kuna maharusi mengi. Kuna maharusi mengi, unakuta kila Jumamosi kuna maharusi. Sasa wanakuwa wanaenda vichochoroni kunyoa, hapati picha nzuri, unaona? Kwa unakuta mikanda yao, yani mtu anagharamia harusi yake, lakini mikanda yake ya harusi haiwi mizuri. Nikaona kuna tatizo gani, mimi nikawaboreshea ili maharusi yote ya Tunduma na mkoa wa Songwe huduma bora wazipate kwa LAUPHONE Saluni. Tofauti wangu na saluni zingine kuna tofauti mkubwa sana. Kwa mfano, unakuta saluni nyingine hiki chumba tu nilichokaa hapa hapa ananyoa, hapa hapa anaoshea watu, hapa hapa anapumzika, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini LAUPHONE Barber Shop tumeweza kufika mbali sana. Tuna sehemu ya kunyolea, tuna sehemu ya kuscrub, tuna sehemu ya kupumzika kama hapa kupata chakula, alafu pia tuna sehemu special kwa ajili ya kuvalia nguo maharusi wetu. Lakini hicho kitu kwenye saluni zingine zozote mkoa wa Songwe ukikuti. Ili kuja tu LAUPHONE Barber Shop ndio utakikuta. Kwanza nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyenisaidia kama mkurugenzi, kwanza alitangulia maono nikaweza kusubutu. Alafu baada ya hapo wateja wetu wametuunga mkono sana, kama mnavyoona saluni viti vyote vimeenea. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Alafu mwisho na kwa ulazima niweze kumshukuru sana ndugu yangu MC Danny FM, alipendezewa na kitu nilichokifanya. Kwa hiyo binafsi namshukuru sana ndugu yangu MC Danny FM, katoa gari zake mbili, kapiga promo sio Tunduma tu, kaenda mpaka Mlowo mpaka Vwawa, kapiga promo na watu wa Mlowo wengi wameitikia, na mpaka leo tuna wateja kutoka Mlowo na Songwe wamekuja kunywa maji hapa.
Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kupitia namba hii 0755 887 888.
0755 887 888.
Karibuni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.